Mazungumzo mengi mengi, lakini sasa tumefikisha hapo. Mwambie mwenzako, mguze, usimzungumzie, mguza tu. Ni wakati wa COVID, mguze, mwambie sasa tumeacha nini? Tumeacha mambo ya nini? Ya matangazo. Turudi kwa ibada, tuendelee kumwabudu Mungu na kumtukuza Bwana. Haleluya. Mimi ninajua ya kwamba Mungu ametuandalia siku nzuri, siku ya baraka nyingi, siku ambayo tunataka tuitumie vizuri ili kwamba tukaweze kupokea baraka za Bwana. Haleluya. So mimi ningetaka usimame kidogo. Unaposimama, ningetaka unyoshe mikono yako, mwambie Bwana, niko hapa kwa ajili yako. Mzungumzie kidogo, mwambie Bwana, nimekuja ili unitembelee, unibariki, unisaidie. Baba, ninanyenyekea chini ya miguu yako mchana. Baba, niko hapa si kwa sababu ya jambo lingine lolote, lakini niko hapa ili kusikia kutoka kwako. Baba, naomba unitembelee kwa njia spesheli. Naomba uguze moyo wangu, naomba uimarishe moyo wangu. Naomba unitawale na unielekeze kwa utukufu wako. Tawala Yesu. Haleluya. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya mchana wa leo. Ni wakati ambao tunajitayarisha kusikiza kutoka kwako. Naomba kwamba mtumishi wako anapokuja ili kunena nasi, Roho wako atampa uvuvio utokao kwako. Nasi Bwana tutafunguliwa masikio yetu ya ndani, ili kinachosema Bwana kikaweze kuwa cha faida kubwa katika maisha yetu, na maisha yetu yasibaki kama vile yamekuwa, lakini kuwe na jambo jipya ambalo umetufundisha na kutuelekeza. Kwa hivyo tawala ibada hii, tutembelee kwa njia spesheli. Katika jina la Kristo tunaomba, amen. So mchana wa leo ningetaka tumlete Reverend Osanya Francis. Yeye ni mchungaji sehemu zile za juu, wale ambao mnapita njia hiyo kwenda Eldoret, kuna mahali panaitwa Turbo. Kabla sisi tuhame kuja huku tulikuwa tunachunga hilo kanisa la Turbo, na tulipoondoka Osanya, Pastor Osanya alichukua kama mchungaji kule, na wamefanya kazi nzuri sana. Kanisa la Bwana limeendelea kukua na limeendelea kuimarika. Na leo tulimuomba aweze kuacha kondoo zake aje atulishe huku, na tunashukuru sana mchungaji kwa kuweza kuitikia wito wetu, na najua si rahisi tu mchungaji kuacha madhabahu yake anaenda kwingine, lakini tunashukuru kutuheshimu kuja ili kwamba ukaweze kutupa mkate wa uzima. So Reverend Osanya ni mtu ambaye amekuwa kwa huduma hii kwa muda, ni mchungaji ambaye baadhi yenu mmeweza kukutana na yeye, na Mungu amemleta hapa kwetu. Na mchana huu sasa tungetaka tumpe nafasi akaweze kutuhudumia na itakuwa baraka. Kwa hivyo tuweke mikono yetu pamoja, tumlete Reverend Osanya aje atuletee neno la Bwana. Haleluya. Haleluya. Amen.
Amen. Mchungaji wa kanisa hili ambaye ni bishop wetu wa Kakamega District, mke wake mama ambaye amesimama pamoja naye, jamii yake yote kwa jumla, viongozi wa kanisa hili, kiongozi wa wanaume ambaye pia ni baadhi ya viongozi wetu wa national, shiriki wote kwa jumla, naomba niwasalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa kupata nafasi kushiriki kwa madhabahu ya Bishop, ambaye hii ni madhabahu inakanyagwa na Bishop.
Pamoja na viongozi wa kanisa kwa kuniruhusu kuja kuhubiri kwenu. Naomba Mungu huyo awabariki pamoja na jamii zenu, maana ufalme huu ni wetu na watoto wetu. Hivyo ndivyo Petero aliambia watu katika siku ya Pentekote, ya kwamba Roho huyu hajakoma siku ile ya Pentekote tu, ya kuwa hata leo utaweza kupokea, maana ahadi hii ni yetu na watoto wetu. I feel Christianity the package, kama kuna kifurushi cha Ukristo kimefungwa, huwa ninaamini watoto wetu wako ndani. Amen. Bwana asifiwe. And whatever we are doing, tunafanya kwa niaba yetu na kwa watoto wetu. So Mungu awabariki sana, awainue. Nimetembea na mzee mmoja na kijana. Tembea na kijana mmoja pale pamoja na mzee. Ningependa wasimame. Huyo mzee anaitwa Harrington. Amen. Na huyo kijana anaitwa Victor. Naweza kukaa. Victor ni kijana wetu second last born. Tulianza kuhubiri tukiwa vijana, lakini sasa tumekuwa wazee. Maana our last born sasa anaenda miaka 20, second last born kijana anaenda miaka 20. Sikupanga kuja naye, lakini aliposikia nakuja, ninaambia mama yake anakuja kuhubiri hapa. Akasema nilimuona bishop kitambo kama ningali mdogo, ningependa nimuone tena. Nikamwambia fursa ndio hii ya kumuona bishop wako. Amen. Tunashukuru Bwana. Napenda pia vile vile kumshukuru bishop. Ni vema saa zingine kushukuru mtu kama ako hai kuliko kusema kama amelala. Mwaka wa 96 nilienda kuhubiri Turbo February, siku ya wamama. Wakati wa bishop alikuwa amehubiri Turbo pamoja na mke wake kwa muda, na nikaenda nikachukua kanisa, lakini moyo wangu haukuwa Turbo, moyo wangu ulikuwa Nairobi. Juu nilikuwa nimesoma Nairobi na nilikuwa nafanya practical ministries Ukambani. Sura yangu ilikuwa Ukambani, maana hata siku ya graduation watu wa Ukambani walikuja kunichukua wakiwa na nia niende nihubiri huko, lakini ukapatikana mzee Wycliffe Lukando amekuja kule. Aliposikia watu wa Ukambani wana request kwenda na Pastor Osanya, akawaambia tulimleta Bible school na kusudi, tulimleta aende atumike kwetu, lakini kama ni mapenzi ya Mungu kutumika Ukambani hatutazuia, iko siku atatumika, lakini kwa sasa tutarudi naye. So nilirudi, lakini nikawa nafanya kazi ya Mungu shingo upande. Na mbali na kufanya shingo ya upande, huduma ilikuwa ngumu, kwa sababu kuna wakati nilikosa sapa kadhaa, na siku moja nikaenda kudoea sapa kwa bishop. Ni kudoea maana alikuwa hajanialika. So nikaenda kwake sapa moja kudoea, nikule na nipande basi niende Nairobi. So nikawa nimefunga vitu. So baada ya kudoea sapa, sijui vile bishop alijua, akaniambia huwa vijana wanakuja kuhubiri hapa Western na wanatoroka wanarudi Nairobi, sijui wanafikirianga nani atahubiri Western hii. Nikasema mimi ni baadhi ya vijana ninatoroka. So nikaamua tu kwa nyumba ya bishop kwamba sitatoroka, na nikarudi nikaendelea kuhubiri. So bishop pamoja na mke wako nataka kushukuru, maana kama si nyinyi singekuwa nahubiri Turbo. Naona ni vema mtu kuhubiri nyumbani, maana unakuwa na boma pia linakuwa, kwa sababu kuna wakati unaweza hubiri mbali, ukirudi kujenga boma, boma linakuwa changa na wewe mwenyewe ni mzee. Unajua kuna wakati unaweza match boma la mtu na yeye mwenyewe aingiane, yeye mwenyewe ni mzee kuliko boma. Ni kwa sababu maybe saa zingine unaweza kuwa ulifanya kazi nje, wakati wa retire unarudi nyumbani. Maana ukiwa Mluya wanakasanga tu urudi nyumbani. Hata useme mimi sasa ni wa Nairobi, wanasema tu urudi nyumbani. So ukirudi nyumbani unakaa mgeni. So asante Bishop pamoja na mke wako kwa mchango mmechangia kwa maisha yangu ya Ukristo na ya uhubiri, na si mimi tu, mmechangia wengi. Naomba Mungu awabariki. Kuna wakati Bishop alihubiri katika section 1997 na akasema kazi hii kama ulijiita utatoka.
Kama watu walikuita utakwenda, lakini kama Mungu alikuita utakaa. Tumehubiri Turbo sasa miaka 23, tumeona Mungu akitubariki. Na leo tunashukuru Mungu. The greatest achievement ni ya kuwa kazi ya Mungu pale watu wameamua kujenga mlima, kujengea Mungu mlima ambaye unachukua milioni 20 kununua uwanja tu. So hiyo inatutia moyo kwamba kazi ya Mungu inaendelea, na ninajua mahali bishop ametoka, mtu aliyekanyaga katika upako wake lazima kazi iendelee.
Correct.
Na kama kuna mhubiri ambaye ameingia mahali bishop aliingia na hajaendelea, tunahitaji kumkumbusha kwamba anatembea katika upako mkubwa. Genesis chapter number 12 verse number 2 to verse number 3.
Lima.
Nimehubiri ujumbe katika ibada ya kwanza ambaye nilitamani kurudia, lakini ikawa nafikiria kuna wengine wamekuwa kwa ibada ya kwanza huenda wasibarikiwe. So nitahubiri a different message but with the same thing.
Refresh. Hallelujah. Refreshment.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kazi ya Mungu ni ngumu. Kama hujaitwa hautaweza. Miaka hii yote tumehubiri Turbo, tumekuwa tunapata support ya 10,000. Miaka yote, karibu yote 10,000. Kanisa lilikaa 10,000 support yetu. Lakini kwa hiyo 10,000 ndio tumelea ndani watoto. Hiyo 10,000 ndio tumenunua ndani plot. Hiyo 10,000 ndio tumenunua ndani pickup, ambaye sasa tunauza hiyo pickup kupanda kwa mlima. Yaani wapendwa, heri kidogo iliyobarikiwa kuliko nyingi yenye haijabarikiwa. Na hiyo 10 inatoa ndani fungu la 10, na kwa 10, top 10 tithers. Na unapata tena vile maendeleo inaendelea, wachungaji vile wanaendelea tena top 10 inafuatana tu namba 1, namba 2, namba 3, hivyo inaenda. So there is power in giving. Na mtu vile anavyotoa ndio inaonyesha maendeleo yake. So tunashukuru Mungu, si kwa pesa nyingi tumeishi. Tumeishi kwa kidogo lakini iliyobarikiwa. Lakini Mungu ashukuriwe, sasa tunaweza pata 20,000 saa hii kama support. Na jambo limenishangaza, sijui kama bishop imewahi tendeka katika district hii, ni ya kwamba juzi wazee wa kanisa na viongozi wamekaa na wakasema mke wa mchungaji ana mahitaji yake separate, na kwa hivyo na yeye pia tunataka kumweka kwa payroll. Sasa yeye pia atakuwa anapatanga support kidogo ya kupata ya kutengeneza nywele. Sijui kama imewahi tendeka hivyo, lakini nimeshukuru Mungu. Genesis chapter number 12 verse number 1, the Lord had said to Abraham, leave your country, your people, your father's household, and go to the land I will show you.
Yelma.
Verse number 1, kuna kitu imenigusa moyo wangu nikistudy hiyo na ndio nitahubiri. Anasema number 1, I will make you into a great nation.
Masaka.
Sasa I will make you ndio inanigusa.
I make you.
I will bless you. I will make your name to be great. Sasa nafuata I will make, I will make. Na Mungu ndiye anasema and you will be a blessing.
Yes.
Anasema I will, verse number, I will, and you will be a blessing. Again, verse number 2, I will make you into a great nation. I will bless you. I will make your name great, and you will be a blessing. I will bless those who bless you, and whoever curses you, I will curse. And all peoples on earth will be blessed through you. So ile iligusa moyo wangu, I will make, I will make, I will make. Na kutoka kwa hiyo nikapata pale topic, I mean, title, it is God who makes.
Correct.
Sasa my title is God who makes. Our Father and our God, bless your word as we share. It's a joy to share the pulpit of our bishop. Pray that I will bless his people, because these are people you bought by your precious blood.
Yes, Lord.
Pray that you bless them as I speak to them.
Yes, Lord.
In Jesus' holy name we pray. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Hallelujah.
It is God who makes.
Mungu anayetengeneza ama ni Mungu anayefanya. Kiswahili kinasemaje? I will make you. Kiswahili kinasemaje? Wewe na Kiswahili. I will make you. Kiswahili?
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa.
Nitakufanya. Praise the Lord.
Amen.
Wakati Mungu anamuita Abrahamu alikuwa ni mtu ordinary. Ninaposema alikuwa ordinary, alikuwa mtu wa kuabudu mwezi. Abraham was a moon worshipper by the time God called him. Na Mungu anaita mtu ordinary, mtu anaabudu mwezi, na anamwambia hata kama wewe ni ordinary, I will make you great. 2 Samuel chapter number 7 verse number 8 to 9. Kindly cast upon the screen. We are now 2 Samuel chapter number 7 verse number 8 to 9. It's right there. Now God tells Samuel, basi sasa mwambie mtumishi wangu Daudi maneno haya. Bwana wa majeshi asema hivi, nilikutoa katika zizi la kondoo, katika kuwaandama kondoo, ili uwe mkuu juu ya watu wangu, juu ya Israeli. Bwana asifiwe. And so God tells Abraham, I took you from following the sheep. I took you from following the flock and from being a mere shepherd. I took you there and I have made you king, ruler over my people. Now I will make your name great, like the name of the greatest man on earth. Sasa Mungu anaenda anamchukua Daudi, hata si kumchukua, ni kumuokota kutoka kwa kuchunga kondoo. Anamtoa mtu ordinary, anamwinua, anakuwa mfalme, anamfanya great. So it's God who makes people great. Bwana wetu atukuzwe sana. Tell him, I'll make your name great, like the names of the greatest men on earth. Mtu mmoja akasema, ukiona msekope amewekwa juu ya ukuta, jua kuna mtu amemweka. Maana kawaida msekope huwa hawapandi ukuta. Tortoises never climb walls. So if you see a tortoise on a wall, somebody has put him there. Na hata leo nataka kusema watu wa Mungu, our God is the same yesterday, today and forevermore. He who called Abraham a moon worshipper and made him great, he who called David tending the flock and made him a king, even today, he has the power to make us great.
Hallelujah.
In verse number 2 of Genesis chapter number 12, God tells Abraham, I will make you into a great nation. In verse number 3 says, I will, and you will be a blessing. I will bless those who bless you, and whoever curses you, I will curse. And then now, tunapata ya kwamba the God we serve is not man that he should lie. He had promised to make Abraham great. Mungu si mwanadamu aseme uongo. Katika maandiko alikuwa ameahidi atamfanya Abrahamu kuwa mtu mkuu. Na katika Genesis number 24 verse number 35 tunapata kweli amemfanya kuwa mtu mkuu. Twende Genesis 34, 24, 35. Na Bwana sasa wakati huu ni Abrahamu amemtuma Elieza mjakazi wake aende penye alitoka amtafutie kijana yake mke atakayeoa.
Huu ni ushuhuda anatoa kuhusu Abrahamu. Anamwambia na Bwana amembariki sana bwana wangu. Angalia ile Bwana ni B kuonyesha Bwana wa mabwana, B kubwa. Na Bwana amembarikia sana bwana wangu, amekuwa mtu mkuu, amempa kondoo na ng'ombe na fedha na dhahabu na watumishi na watumishi na wajakazi na ngamia na punda. Mtu akibarikiwa lazima awe na wajakazi. Ni nani aliye ameandika mtu kwake hata kama ni wa kumchungia mtoto? Hiyo ni ishara ya baraka. Bwana atukuzwe sana. Haleluya. Mungu alikuwa ameahidi atambariki Abraham. Alikuwa amemwambia I will make you great when he called him. Because when he called Abraham, he was not a great person. He was an ordinary person. He was poor. But he says, I am calling you and I will make you great. Now, kulingana na ushuhuda wa mchakazi huyo, he has made Abraham great. Abraham has become wealthy. Abraham has become a great man. Friends, like Abraham, God has called us from different backgrounds. When God called us, He has been making us better, better, day after day. Why? Because He is promising to grow us to greatness. Mtu ampigie Yehova makofi katika jina la Yesu Kristo. 2 Timothy chapter 2 verse number 20. 2 Timothy chapter 2 verse number 20. Andiko inasema katika 2 Timothy chapter 2 verse number 20. Bwana wetu alipotuita hatukukuwa vyombo vya heshima. Haleluya. Wakati Bwana alipotuita hatukukuwa vyombo vya heshima. Maandiko inasema vyombo vikijitakaza vyaweza kuwa vyombo vya heshima. When God called us, we were as ordinary as Abraham. But God has not finished yet with us. He has been making us greater, and he has now made us vessels of honor by his glory. We are not the same. Hatuko vile tulivyokuwa. Ni kwa sababu Mungu anataka tufanye kuwa great. God did not call the qualified, but he calls the unqualified. I repeat again. God does not call the qualified, but he calls the unqualified and makes them qualified. Mungu hakutuita maana tunastahili, lakini anaita wasiostahili, anawafanya wanastahili. Jambo kubwa nalojua ni ya kwamba Abraham obeyed, and because he obeyed, he was made great. Even up to today, as I preach this day, the Lord is no respecter of persons. God does not show favoritism. God who made Abraham great, God who made David great, he can also make you great. He can make you wealthy. Why? Because he honors his promise. We have a part to play, only to obey. Because Abraham obeyed. I'm looking at Mark chapter number 1, verse number 17. I'm still following God makes. Can you quickly get Mark chapter 1, verse number 17? Yes, I'm finished. Tunashukuru Mungu, nimesikia nimeabudu kwa kanisa la mjini, maana sikia hata worship. Vijana hata hapa worship bwana. Vijana wamepigwa. Sikia hata worship nimetoka mashambani. Sikia hata masomo nasoma kwa ukuta. Ndio unaona nasimama nisome kwa ukuta. In Mark chapter 1 verse number 17, Yesu akamwambia, sasa anakutana na Petero na ndugu yake wakifua samaki, ordinary people. And Yesu akamwambia, njooni mnifuate, nami nitawafanya kuwa Wavuvi wa watu. Ninafuata neno nitawafanya. And so now God calls Peter, ordinary people, fishermen. Anawaambia nifuateni, mkinifuata nitawafanya. Na wakati Petro alipomfuata akamfanya kuwa wavuvi wa watu. Yeye hakuwa apostle, akamfanya apostle. Because when God calls, he makes. Hallelujah. He has called us. We are still in the making.
Yes.
We are in the pipeline of making. He wants to make what he wants out of us.
Yes.
Because when he calls, he makes.
Yes.
I think Peter remembers when God called him and he says, once we were not a people. In his letter, you can remember.
Yes.
In his letter, he now says, once we were not a people, but now we are a people.
Yes.
Once we had not received mercy, but now we had received mercy.
Oh Lord, come on.
We have received mercy. Hatukukuwa watu, lakini leo tuko watu.
Yes.
Hatukukuwa na Mungu, lakini leo tuna Mungu.
Yes.
Leo nahubiri nasema, jameni, kama Petero, wakati Bwana alipotuita hatukukuwa watu, leo tuko watu, because Mungu aliyetuita, he is making us.
Yes. Hallelujah.
He called us and is making us.
Hallelujah.
Oh, hallelujah. Mtu ampigie Jehova makofi kwa jina la Yesu Kristo. Paul says, I am who I am by the grace of the Lord. Jameni, leo tuko vile tulivyo kwa sababu ya neema. Bwana wetu alipotuita, ametuita tutengeneze. Oh, haleluya. Leo nasimama hapa, mtu aliyekuwa mlevi, saa mtungi ingekuwa imepinduliwa ndio tujue imekwisha, lakini Bwana ameita mlevi kama mimi, ametengeneza ndani mhubiri. Bwana ameita mama kama yule, ametengeneza ndani kiongozi. Bwana ameita mzee kama yule, ametengeneza ndani responsible person. Bwana ametuita atutengeneze.
Yeah. Hallelujah. Hallelujah.
Somebody clap for the Lord Jesus.
Glory.
God did not call us for shame, but he called us for glory.
Glory.
Praise the Lord.
Hallelujah.
God is making us better day after day for his glory.
Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Better every day.
Hallelujah.
Better every morning. I speak to the church.
Hallelujah.
We have not received a spirit of stagnation. No, God has not called us to be stagnant in life.
Hallelujah.
No, God has called us to make us vessels of honor. God has called us to make us wealthy. I preach to the church, in the house of the Lord, there shall be no poor. Because when God called us, we were poor like Abraham, and is now making us out of poverty. He is making us a people like Abraham. And the servant of Abraham says, God has blessed my Lord. God has blessed my Lord. And he continues, anaendelea kuhesabu vile amembariki. Na sisi Mungu ametuita atubariki, maana Abrahamu ni baba wetu.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah. Let me again reiterate 1 Corinthians 15:10.
Hallelujah.
1 Corinthians chapter number 15 verse number 10. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Ukoje sasa hivi?
Asifiwe. Naomba tusalimiane hewani jameni. Ukoje sasa? Kwa sababu Paulo amesema kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Yaani watu ambaye hawakujua kumix na kumatch. Leo tukiamka unaangalia tai imematch na long. Wale watu hawakujua skirt vile inamachishwa na blouse. Leo wako vile walivyo, ukiwaona wamematch na wamemix ni kwa neema ya Mungu. Oh, hallelujah. Some of us, when God called us, we had no wives. Today we have wives. Tuko vile tulivyo. Kanisa la KAG ni nzuri. Maana ukihubiri injili ukose kuwa na matata na viongozi, utahubiri tu. Na unaweza kaa mahali uone mambo Mungu anaweza tenda. Maana sasa tangu watu waliniitanga pastor, leo watu wananiitanga kuka. Maana watu nilipata wakiwa vijana, sasa wameoa na wana watoto, wananiita kuka. Watu waliyekuwa wanakaa kwa lami, sasa hivi wamenunua plots. Watu ambao walikuwa wanatembea na baisikeli, sasa wamenunua magari. Na siku moja nilisimama Turbo nikasema, we may not preach Turbo hii millionaires wakakuja katika hii kanisa, lakini we can make our own millionaires.
Yes.
Bwana utatukuzwa sana. Na ilianzaje?
Hallelujah.
Ilianza wakati nilianza kununua plot. Na wakati wa clashes 207 tukawa tunanunua plot, na ploti nikauliza mwenye plot, umeamua kuniuzia hii plot? Akasema eh. Na inaenda pesa ngapi? Akaniambia 0.5. Hiyo ni 207. Nikamuuliza hata mbingu ikipasuka naweza pata 0.5? Akaniambia, na ni mtu wa mataifa, wewe unaambianga washiriki watapata wapi 0.5? Nikamwambia nawaambianga watapata kwa Mungu. Akaniuliza, na ni Mungu gani huyu anaweza pea washiriki na akose kupea pastor? Mungu gani huyu? Nikainua mikono nikasema nitanunua. So wakati washiriki wa kanisa walipoungana mikono kwa roho moja na wakanunua plot kwa pastor, hiyo ndio ilikuwa mwanzo ya hao kununua plot. Maana baada ya kuninunulia plot, wale walikuwa hawana plot walinunua, na tukasema tujengee Mungu nyumba. Wakati tulijengea Mungu, tulipomaliza kujengea Mungu nyumba, ikatendeka kwa Daudi. Daudi baada ya kujengea Mungu nyumba, Mungu akamjengea palace. Na sisi baada ya kujengea Mungu nyumba, watu wakaanza kujenga nyumba. Sasa tunasema leo niko vile nilivyo, vile nilivyo hivi. Maana mtu alikuwa hana nyumba, leo nina nyumba. Mtu mwenye alikuwa hana plot, leo nina nyumba. Na neema yake hiyo kwangu haikukuwa si bure, bali nilizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Sasa Paulo anasema niko vile nilivyo hivi, si kwa sababu ya nguvu za waganga, lakini ni nguvu za neema. Neema ni nini? Ni neema ni nguvu za Mungu zinazotuwezesha kutenda kazi yake. Hiyo inaitwa neema. Na Paulo anasema neema hiyo imenifanya vile nilivyo, na haikunifanya kuwa mzembe, bali neema hii imenifundisha kufanya kazi kwa bidii kuliko wote. Baada ya kuokoka, neema haitufundishi kukaa, neema haitufundishi kuwa idle. Neema inatufundisha kufanya kazi kwa bidii. Maana maandiko inasema Bwana atabariki kazi ya mikono yetu. Watu wa Kakamega mnaonisikia, neema haifanyi wewe kuwa mzembe. Neema inafanya ufanye kazi na mikono yako. Mtu ampigie Jehova makofi kwa jina la Yesu Kristo. I am who I am by the grace of the Lord.
Hallelujah.
And His grace did not make me lazy, but it made me work harder.
Hallelujah.
Work harder. Praise the Lord.
Hallelujah.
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 Hata kama unakaa town mahali hamna kazi, amkanga asubuhi, bariza bariza nje tu na urudi ulale. Maana ukilala jua lichomoke kama ungali kwa umelala, umeleta umaskini.
Tu hata kama una kitu cha kufanya tu unatembea tembea tu, alafu tena unarudi kwa blanketi. Maana watu wasipofanya kazi na mikono yao, they will be less, they will die poor. Ha! Nani alikwambia hivyo bwerere? Jamani, maana iliamkanga zamani kutoka wapi? Na wakati huo wa ujinga Mungu alijifanya haoni. Sahi God is commanding people to work with their own hands. And out of the work of your hands, maandiko yanasema mke mwema hufanya kazi na mikono yake, na kwa kazi ya mikono yake hununua uwanja. Hata kama Mluya akisema shemenya mukunda kukulilwe nende omukhasi tawe, lakini omukhasi nakulila waonebwa menyanga naye. Shichira maandiko kabolangako mke mwema hufanya kazi na mikono yake, hata Mluya akakaa ndani, Mluya mwanaume. Bwana inuliwe. Praise the Lord. Let me finish by speaking about the heroes of faith. Bible says in Hebrews chapter number 11, 34, 35 there, you can read and find where the Bible says that God called the weak and turned their weakness into strength. And you find the list of heroes, we have people who are weak, but they have entered the list of heroes because God turned their weakness into strength. When God called us, we were not perfect. When God called us, He called us as weak vessels. But He's turning weak vessels, He's turning them into strength. He's giving them strength to ashame the strong. Hallelujah. Hallelujah. And let me finish 1 Corinthians 4:7. Paul tells the church. 1 Corinthians 4:7, part A of it, he says, who makes you different? Different. 1 Corinthians 4:7, part A of it, Bible says, who makes you different? And what do you have that you did not receive? And if you did receive, why do you brag as though you did not receive? Who makes us different? Ni nani anayetupambanua? Ni Mungu. Maana nimewaleteni Mungu who makes. And Paul says, it is God who makes people different.
Yes.
Some are prophets, some are pastors, some are teachers, people with different gifts, and even materially people differ.
Yes. Yes. Yes.
And so Paul says, who makes you different? The answer is, it's God who makes people different.
Come on,
And he says, what do you have that you did not receive? And if you did receive, why do you brag as though you did not receive? Friends, up to where we are, all we have, we have received from the Lord.
Hallelujah.
And if we have received from the Lord, there is no room for us to brag. Hallelujah. Una chako una cha kuringa nacho Mungu aliyekupa. Una chako una, una chako una cha kuringa nacho Mungu aliyekupa. Una chako una. In the first service, we said God is the supplier. Spoke from 2 Corinthians, was it second or first? Chapter number 9, verse number 10. God supplies both seed and bread. And he supplies seed to sow. And so we say, what we have, we have received from the Lord. And whenever an opportunity arises, let us sow. Because my Bible says, those who sow in tears, they shall reap with songs of joy. God supplies a seed in our lives, and my seed is mine and my children.
Praise the Lord. Paul tells Eunice, imani, anaambia kijana Paulo, kijana Timotheo, Paulo anamwambia imani ninayokuona ndani mwako, imani si yako Timotheo, niliiona katika mama yako, na si mama yako tu, niliona katika nyanya yako Eunice. Kama kuna best inheritance our children can inherit ni imani. Mtu aone mtoto yako aseme imani ya mtoto huyu niliona katika mama yake. Inaonekana Paulo alikaa pale, maana alihubiria mama yake Timotheo, akahubiria nyanya yake Timotheo, sema niliona imani hii ndani ya mama yako, na imani hii ilikaa ndani ya nyanya yako. The best inheritance our children can inherit is faith. Na imani inayopanda katika ufalme, na mbegu inayopanda katika ufalme, ninapanda yangu pamoja na watoto wangu. Na neno la Mungu linasema panda asubuhi, panda jioni, haujui ni gani itakayo survive. Panda, mkono wako usiwe mlegevu. Na maandiko inasema umelaaniwa mkono unaofanya kazi kwa ulegevu. Hiyo ni Jeremiah chapter number 48. Hebu na Mungu wetu atusaidie jameni. Mungu anayepeana, Mungu ambaye ametufanya jinsi tulivyo, hebu na atusaidie anapopeana tukumbuke mbegu yetu na watoto wetu. Na mwisho kabisa, Mungu anaambia Abraham, I will bless you and you will become a blessing to others. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mlembe bana wa Nyasaye. Mlembe mlembe. Nwasa ile nwa mkono tusalamiane. Mlembe mlembe mlembe. Swa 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 swa. Oshiruo witinye witinye ndahamala witinye witinye. Unajua kuna watu wakibarikiwa wao wanasema watu walikulanga nikilala. Leo Mungu amepindua meza. Haleluya. Mungu leo amepindua nini? Wacha leo nikule wakiona nimelalanga. Walinifinyanga chakula kwa mkono. Leo Mungu amepindua meza Bwana. Wacha leo na mimi nikule wakiona tawe. I said in the first service, remember the words of Joseph. And remember how the brothers, what they did to Joseph. But when they went to Egypt looking for food, remember how Joseph received them. He told them, you wanted to kill me, but God wanted me to live that I may help lives.
Hallelujah. Yes.
Na wewe Mungu amekuweka, amekufanya jinsi ulivyo.
Hallelujah.
God has raised you. We are not the same as we were when we started walking with God.
Yes. Hallelujah.
The Lord has raised us. The Lord has blessed us. Why has He blessed us? That we may be a blessing to others.
Hallelujah.
God does not call us to brag.
Hallelujah.
Wacha kule Bwana, leo Mungu amepindua meza. Maadui zangu nisikieni, ni wakati wangu wa kukula. Hapana, maandiko yanasema hata maadui waombee, na wakiwa na njaa wape kitu wale.
Hey.
God has called us to be a blessing. Must be a blessing to our children. Must, because the Bible says, kama mtu hawezi linda watu wa kwake, atawezaje kulinda mtu asipoweza kulinda watu wa kwake, atasiamini anamshinda. Na mimi sitaki kushindwa na siamini. Na mimi nasema kama utakuwa mchoyo kwa jamii, utaweza kuwa mkarimu kwa nyumba ya Mungu. Ukienda kwa bucha watu wanasemanga tukate kama kawaida. Yaani kawaida yako na kuota. Ronda bana barani, no mshie, no msahau, familia ya bantu saba, akota. Sasa ukienda ukata wanasemanga tukuka hapo, tukate kama kawaida. Yaani kawaida yako ni lini?
What?
Na imagine akwota, kama utaleta akwota kwa jamii na kwa nyumba ya Mungu utaleta ngapi? Sababu maandiko inasema Bwana ametubariki tuwe wa baraka kwa jamii zetu, tuwe wa baraka kwa majirani, tuwe wa baraka kwa kazi ya Mungu. Ndio kwa sababu Mungu ametubariki. Na mwisho nimalizie nikisema, what we have,
Blessing.
we are mere stewards.
Yes.
So we should be faithful of what the Lord has entrusted in our hands.
Hallelujah.
Kile Mungu ametupa, ametupa tu Tuiangalie.
Karabasi.
Na kwa hivyo tuwe waangalizi wazuri. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Let me finish by saying great men were great givers. That's my last statement. Great people in the Bible were great givers.
The beginning.
Let me remind you of Abraham. Abraham became great. Abraham became wealthy, but he was a great giver. He gave his only son.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Bible speaks of Job. In the book of Job, chapter number 1, Bible says, there lived a man in the land of Uz. He was the greatest man in the land of Uz. He was the greatest man. He was the most wealthy person. But when it came to giving, the Bible says he could give an offering to every child, thinking that the child may have sinned. So I was a great man. I was very wealthy, but he was a giver. That's why my conclusion is great men of God were great givers. And today I desire that God may raise great men in Kakamega Church. I pray that God may make us great. And out of Kakamega Church may come out great ladies. If you become great, remember, great men are great givers. Nimetamani kuwa a great man. I for one. Na ninatamaningi nisikufe maskini. Hata hivyo siko maskini, nimesoma. Unajua ukifa maskini unangojanga programu ya mama. Unajua mama wazeekage na sisi wazee. Unajua mama anaweza kukaza tu apige chai saa 5 na asikii njaa. Na kama hauna kitu na ulikwisha nguvu unangoja tu chai ya saa 5. Lakini unajua pesa inakupa nguvu. Unaweza ambia mama piga chai mapema. Lakini kama huna chai utatoa wapi nguvu? Na ndio kwa sababu Mungu atusaidie, we have to become great.
Yes.
Kama ningekuwa kijana saa hii, ningeanza vizuri. Ningejua ujana unalea nini? Uzee.
Nyama yangu na
I would have wasted ujana wangu.
Yes.
Maana nitakulanga nini nikiwa mzee? Nitakulanga ile nilitengeneza nikiwa ningali na nguvu. Na kwa hivyo vijana mnayenisikia, kuokoka si uzembe, kuokoka ni kujipanga. Na ninatamani laiti ungejipanga mapema kabla jioni haijafika, maana jioni utakulanga nini? Lakini sisi wazee tuliofika jioni, tumefika jioni na Mungu tu.
Neema.
Tumefika na Mungu, Mungu atatusaidia tu.
Neema.
Lakini vijana msisaidiwe kama sisi kimungu Mungu. Jipange, maana ujana unalea uzee. What am I saying? I desire to become great.
Yes.
Hili jambo linanipeanga nikienda kwa matanga, watu wakianza kuchukua sadaka wakileta kwa matanga, sauti inanikumbusha, but you say you want to become great, and great, great men are great givers. People want to be great must be great givers. Kama nilikuwa ninatupa kobole, ninakumbuka niliambia Mungu I want to be great, and great people are great givers. Narudisha kobole. Ninatupa noti yenye haiko kwa kikapu. Unajua common note ni 50 50 50. Na yote ndio unaona noti imeraruka, imechakaa, maana inatembeanga, ni common note, inatembeanga kwa kila mtu. So mimi hata kwa kanisa ya KAG Tarbo nikianza kuona note za 50-50, naambianga watu tuombee washiriki wetu haki. Tuwaombee watoke kwa ordinary level. Maana noti ya maskini ya umaskini, noti ya mwisho tunawekelea hizo pesa, noti anasema endeni mfanye change haraka. Tunaziombea, tunaziombea. Sasa ukienda kwa matanga unapata ni 50-50. Nakataa kuwa ordinary because I want to be a great man. Natupa pale 200 because I don't want to be ordinary. Because great people are great givers. You want to become great like Abraham. You want to become great like Job. You must be a great giver. Because great givers are people who become great. Noti ya 1,000 kwa sadaka ilienda wapi kwa kanisa? Noti ya 1,000 ilienda wapi kwa kanisa? Noti ya 1,000 inaonekananga kwa baa. Fadhali hapo inaonekananga. Noti ya 1,000 kwa bucha, hapo ndio inachenjiwa. Kata kilo 2. Lakini kwa Kenda Hetias noti za 550, lakini kanisa noti za 500, lakini kwa kanisa 50, 100. Jameni, noti ya 500 ilienda wapi kwa kanisa? Nani alisema itapatikanaga Hetia peke yake? Nataka kumalizia pale na niwaambie, mzee mmoja aliniambia kuna mradi, na huyu mzee akaniambia, wakati mzee anasimamia ujenzi, aliniambia, nilifikiria tunataka kuweka paa, tunataka kurenovate, kutoa hii paa tuweke paa ingine. Lakini mzee, wazee wanaosimamia ujenzi, viongozi wakasema hapana, we want to build a balcony. Kawaambia balcony ndio nini? Kaniambia ghorofa, watu wakae juu, watu wakae chini. Na wakaniambia we need to raise 17 million, 17 or 14. Na kwa hivyo wapendwa, nafasi imepatikana for us to become great, because great people are great givers. Kanisani mwetu tumeamua, Bishop alikuwa kwetu, angalia saa, ana mhubiri mzuri, tulifundishwa pia kuangalianga saa. Nani alikwambia Bible school wanafundishanga kibiblia? Wanafundishanga hata saa. Na wanafundishanga hata wachungaji usikule kwa mshiriki kama hajakukaribisha. Ndio unaona naweza funga kamba tu na nisikule kwako because I don't want to intrude with your lunch. Now intruders outside. Now angalia wazee, kwetu kanisani tuliamua kununua 10 acres of land. And 1 acre is going at 2 million. So 2 times 10, that is 20 million. Na bishop alikuwa kwetu mwaka huu karibu mwezi wa 3 hivi, akahubiri from Habakkuk kwamba maono hata yakichelewa yangojeni yatatimia. Na kweli hiyo nyumba mwaka wa 1997-98 niliona KAG Church imejengwa kwa mlima. In 1997 imejengwa kwa mlima na imeandikwa Zion KAG. 1997. Now sasa hivi tunapohubiri hapa, Bishop amehubiri mwezi wa 3 kwa kanisa letu, ameanzisha hiyo mradi. He has started the project. Na baada ya Bishop kuhubiri kuondoka, viongozi wakaitana wakasema, now this is the time to birth our vision. Hii miaka yote tumekuanga mimba tangu 97, pastor wetu amekuanga na mimba ya kujengea Mungu nyumba. This is the time we have to birth our visions. Na wamama wakakuja pamoja na wazee. Na kitu kimenishangaza ni ya kwamba mradi wa Turbo wamama wako mbele. Na mama moja ameenda akachukua loan ya 2 million. Akasema nataka leo kupanda kwa hii mlima nione. Akachukua 2 million akapanda. Alipopanda, alipanda 2 months ago. Anafanya na World Vision huyo mama. Saa hii alienda akafanya interview nyingine ya World Vision. Amekuwa promoted. Sasa ametoka Kenya anasimamia Congo. Na kule alifanya interview na akapita. Wakacalculate allowance nini, disturbance nini na mshahara mwezi huo, wakampea 2 million. Walipompea 2 million akakumbuka ile nilikopa ya Mungu. Akachukua hii 2 million akaenda akalipa nini? Loan. Loan alifikiria atalipa miaka 3 kwa sababu alipanda mbegu kwa kazi ya Mungu. Kwa sababu she wanted to become great, akapanda mbegu, akachukua loan ya 2 million. Mungu amefanya muujiza, amelipa loan hiyo kwa mwezi mmoja. Jamani, situpigie Bwana wetu makofi kwa jina la Yesu Kristo. Mimi as we are speaking, tangu niokoke na nianze kuhubiri, sijawahi kutoa pesa kama ile natoa kwa hiyo mlima. Na kazi ya Mungu ni rahisi. Mungu hawezi kukuuliza chenye hauna. Mama alitoa 2 million, maana alikuwa na 2 million. Na mimi nikaona naweza kujipimia ni wapi nimefika. Mimi nimekuwa a thousandia. Unajua kama kuna milionea kuna nini? A thousandia. Sasa mimi nikaona niko kwa thousandia hapo. Na nikaona mali yangu iko wapi? Nikaona niko na pick up KAA. Hiyo ni ngapi? Hiyo ni KAS. Lakini yangu ni KAA Dash, I mean, ya Datsun. Nikaamua niuze Na niweke kwa mlima 300,000. Situpigie Bwana makofi. Kwani ndio mtaki kunipa makofi? Unajua watu wanasemanga eshisho nesho kukhonyanga, lakini ikifika kwa kazi ya Mungu hawasemangi eshisho nesho kukhonyanga. Bwana, nikachukua pickup nikapanda kwa mlima. Tunaposema hivi, tumefungua account kwa Absa Bank na pale saa hii tuko na 8 million. Si watu wapigie Bwana makofi. Na kanisa la KAG kama hapa, nimekuwa naingia hapo nasema haki Mungu amenipa kuhubiri kwa stadium. Maana Turbo ni kama watu hawa peke yao. Hawa tu. Sasa which means nimehubiria mara tatu watu wa Turbo. Ni kama nimehubiri ibada tatu mara moja. Sasa watu kama hawa wameraise 8 million. Na hii 8 million sasa wanasema tunataka kununua mlima 10 acres. 1 acre tunapeana kwa KAG Church ile uliona pastor. Hapo itaandikwa KAG Zion. 1 acre. Wananiambia tutakata. Na 9 acres tunataka kujenga prayer center ambaye watu wataendanga kufanya nini? Kuomba. Na wameambia huyu mwenye huyo mlima, chunga sana. Kama watu wengine watanunua, tutanunua next. Maana tunatamani watoto wetu wakitaka Bible school wataweka hapo. Wapendwa, nataka kuambia nini? Inawezekana. Bora watu waamue to become great. If you want to become great, you must be a great giver. Karibu Bishop.